Amani kwanza. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha siku hii ya leo. Tumekutana wana JMAT katika kukumbushana mawili matatu, na tukizingatia mbele yetu tuko na swala la uchaguzi, basi tumeitana leo kuamshana, kuhimizana. Kikubwa ni tuendeleze amani ya Tanzania yetu. Kila mmoja wetu ana jukumu la kuhakikisha siku ya uchaguzi tunajitokeza kwa wingi wetu kwenda kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Wewe baba, mama, vijana ambao mna haki ya kwenda kumchagua kiongozi wenu kwa ngazi ya kata, kwa ngazi ya jimbo na kwa taifa letu. Ningependa kumkaribisha mwenyekiti wangu aweze kutufungulia hiki kikao chetu. Karibu mwenyekiti.
Asante. Tanzania yetu, amani kwanza. Basi ndugu wajumbe, kupitia katibu na wajumbe wengine, kikao tumekifungua. Na hii ni JMAT kata ya Kunduchi. Kwa tutaendelea kujadili agenda. Agenda zetu sio nyingi sana. Agenda zetu ni tatu. Ya kwanza ni kujadili masuala ya uchaguzi unaokuja, uchaguzi wa rais pamoja na wabunge. Pili, kujadili masuala ya michango ambayo ilitakiwa kila kiongozi atoe 50,000. Tatu ni kujadili masuala mazima ya amani pamoja na kuendelea kufanya mshikamano. Kikao kimefunguliwa na maiki hii inarudishwa kwa katibu aendelee kuendesha kikao. Karibu katibu.
Asante mwenyekiti. Ningependa kwanza tutambuane. Kwa jina naitwa Juliana Daniel Lusesa, ni katibu wa JMAT kata ya Kunduchi. Mama hapa.
Mimi jina langu Halima Abdalla Mkecha, ambapo mimi ni mjumbe tu wa JMAT hapa kata ya Kunduchi.
Kwa jina naitwa Upendo P. Mushi, ni mjumbe wa JMAT.
Mimi naitwa Elizabeth Nyandi, ni mjumbe wa JMAT.
Asante. Kwa majina naitwa Judith A. King, ni mwenyekiti wa kamati ya fedha, uchumi na mipango.
Kule.
Kwa jina naitwa Mosi Simba, ni mjumbe wa kata Kunduchi.
Kwa jina naitwa Halima Hamisi, ni mlezi wa Ni mjumbe wa kata Kunduchi.
Mjumbe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Saidi Bakari Rashidi Mautira, ni mjumbe kata Kunduchi.
Kwa jina naitwa Shehu Mali, ni mjumbe wa kata ya Kunduchi.
Kwa jina naitwa Abdul Kadri Hassan Shehoza, ni mjumbe wa JMAT kata ya Kunduchi.
Asante ndugu wajumbe. Kama nilivyosema mwanzo, lengo letu hapa ni kwa ajili ya kuweza kuhamasishana kwa ajili ya zoezi ambalo liko mbele yetu. Ningependa tuongelee kwanza, kila mjumbe ana mchango wake. Ningependa kupata maoni kwa baadhi ya wajumbe. Je, wamejiandaaje katika kuhamasishana ili tunapoenda kwenye zoezi hili la uchaguzi tumejipanga vipi na tutasapotiana vipi kuhakikisha kila mwananchi aliyoko katika eneo lako anajitokeza kwa wingi kwenda kumchagua kiongozi anayestahili. Sawa? Kwa hiyo kabla hatujaanza, ningemkaribisha mama mchungaji atufungulie kikao chetu kwa maombi.
Asante.
Tanzania yetu, amani kwanza.
Amani kwanza, Tanzania ni yetu.
Tunaomba tusimame kwa kumheshimu Mungu, tufumbe macho, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu sana palipoinuka, tunasema asante kwa ukuu wako na rehema zako. Asante kwa sababu umetulinda kuanzia asubuhi mpaka saa hii, na ulijua kwamba Mungu wakati na saa kama hii tutakutana mahali hapa kwa ajili ya kujadili mambo yetu ya uchaguzi. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe ndio mwanzilishi wa kuchagua viongozi, maana ulianzisha wewe hilo swala la viongozi na ukasema tuwatii viongozi wanaotuongoza. Na sasa Mungu, tunapoenda kuanza mfalme wa falme, Mungu katuchagulia wewe mwenyewe viongozi watakaotufaa tena kwa miaka mingine mitano, watakaotuvusha ili nchi yetu ikawe na amani na furaha na upendo, hata tutakapo Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni kukutana tena mahali hapa, na wakati tutakapoenda mfalme wa falme kwa ajili ya uchaguzi, wewe ukaanze nasi tukamalize pamoja na wewe. Uchaguzi ukawe ni uchaguzi wa amani, ukawe ni uchaguzi wa furaha. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, angalia nchi yetu ya Tanzania. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni ni nchi ya amani, na waasisi wake walikuwa ni waanzilishi wa amani, na sisi tuweze kuendeleza. Hata huyu mama tunamkabidhi mikononi mwako Bwana Yesu, ili ukamlinde ukamtunze, hata wakati ambapo utafika wa kupiga kura, tuweze kuhamasisha hata na wale wengine wanaoenda kupiga kura wakapiga kwa amani na kwa furaha na kwa upendo. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Mungu. Amen.
Asante. Ningependa nimkabidhi Shehe naye atuombee.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi taqabbal dua. Ya Rabbi taqabbal dua. Wa salatana wa qiyamana wa rukuana. Ya Rabbi nuru fawqa nuru. Ya Rabbi nuru fawqa nuru kwa mama yetu. Ya Rabbi nuru fawqa nuru. Mpe nuru ili aweze kupita salama bila vikwazo. Ya Rabbi mpe nuru aweze kupita salama bila vikwazo. Basi ya Rabbi na sisi utupe nguvu ya Rabbi ya kuweza kusimamia jambo hili. Ya Rabbi tunakuomba na sisi ya Rabbi tupe nguvu ya Rabbi tuweze kusimamia jambo hili. Ya Rabbi tunakuomba utuongoze katika njia iliyonyoka. Ya Rabbi tunakuomba utuongoze katika njia iliyonyoka. Utukinge na balaa, fitna, mikosi, mabalaa, wachawi, kila aina ya shari ya Rabbi. Ya Rabbi kila mabalaa tuweke mbali nayo, ila ya kheri tusogeze karibu nayo. Ya Rabbi tunakuomba ya Rabbi, wewe ndio kimbilio letu ya Rabbi. Tusipokuomba wewe hakuna kumuomba isipokuwa ni wewe. Ya Rabbi ulisema niombeni nitawapa. Basi tunakuomba ya Rabbi utupe ya Rabbi. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah.
Basi ningependa tuende moja kwa moja kwenye mada yetu. Tumeshaanza na mada ya kufungua kikao, tumetambulishana na sasa hivi tunaenda mada ya tatu ambayo tunaelekea kwenye uchaguzi. Sisi tukiwa wana JMAT tumejipangaje katika kuhakikisha uchaguzi unakuwa ni wa amani? Mbele yetu sisi ni watetezi wa amani. Kwa kila mjumbe ana jukumu la kuhakikisha amani inatawala kuanzia nyumbani mpaka madukani. Yaani ni kwamba amani sehemu yote itawale. Sawa, kwa hiyo ningeomba kabla ningemkabidhi kwanza mwenyekiti wangu ili awe anatuendelezea huu mjadala wetu. Asante, karibu mwenyekiti.
Asante, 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 asante sana katibu. Ni kweli kama tulivyokuwa tumezungumza swala la amani, amani ni kila kitu. Na ili kutengeneza amani, amani inatengenezwa na mwananchi wewe mwenyewe bila kuangalia dini wala umoja wa dini wala ushirikiano wa dini. Ila amani ni dini zote zinataka amani. Kutengeneza amani ni dini zote kutengeneza amani moja. Kwa mfano tukiangalia, huwezi kukaa, huwezi kufanya biashara bila kuwa na amani. Huwezi tembea barabarani bila kuwa na amani. Huwezi kula bila kuwa na amani. Huwezi kufanya mambo yote bila kuwa na amani. Lakini amani ndio kila kitu, utafanya kila kitu kwa sababu amani ya nchi ipo. Kwa hiyo tukizungumzia amani, watu wa JMAT, amani ni jukumu la kila mwanadamu anayeweza kuishi hapa Tanzania. Tanzania yetu hii Ina dini nyingi, lakini tumeenda kukusanyika dini kuwa moja, dini zote kuwa kitu kimoja kwa ajili ya kuunda jambo moja la amani na ushirikiano hapa na pale. Kwa hiyo nachopenda kama tulivyokuwa kama alivyokuwa anaonyesha mwenyekiti kuzungumza, nataka tuzungumzie haswa kubwa vipi tutakapoendea huu uchaguzi wa mwaka 2025, uchaguzi wa rais pamoja na wabunge. Je, kata zetu, makanisa yetu, misikiti yetu, vipi wanatakiwa watoke waumini waende wakapiga kura kwa pamoja ili tuweze kumpata rais ambaye tunayemtaka. Kwa hiyo ndio ajenda ya kwanza tuanza nayo, itakuja ya pili, ya tatu, itakuwa tumefunga kikao, tutairisha kikao mpaka siku nyingine. Asanteni sana.
Asante mwenyekiti. Basi ningemkaribisha mama mchungaji, tuanze na wewe. Umejipangaje au mchango wako kwa kipindi hiki tunachoelekea kwenye uchaguzi? Karibu.
Asante katibu na wanajimati wote tulioko mahali hapa. Yaani nilivyojipanga, kwanza kabisa ni maombi. Manake bila kumshirikisha Mungu hatuwezi peke yetu kufanikiwa. Lakini la kwanza tumshirikishe Mungu, alafu la pili tuwahimize na wengine ambao wataenda kupiga kura ili tumpate rais, mbunge na diwani ambaye tunamhitaji, na Mungu akiwa pamoja nao, kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu. Kwa sababu bila amani hatuwezi kufanya lolote.
Ukiangalia sasa hivi vijana wamekuwa na mwamko sana. Sisi kama JMAT tumejipanga vipi kuwahakikisha hawa vijana wanaenda kufanya maamuzi yaliyo sahihi? Manake wamekuwa wameamka na miemko. Sasa ile miemko, sisi kama JMAT tumejipangaje kuhakikisha wale vijana wanaenda kufanya kupiga kura kuchagua kiongozi ambaye ni sahihi kwa maendeleo ya Tanzania yetu? Karibu mamangu.
Tanzania yetu, Amani kwanza.
Amani kwanza. Tanzania ni yetu.
Mimi nasisitiza kitu kimoja, kwa sababu sisi Tanzania hatukupata uhuru wetu kwa damu, na ndio maana mpaka sasa hivi tumezoea. Hata Mwalimu Nyerere mwenyewe alituambia uhuru wetu hapa sisi hatukupata kwa damu, kwa hiyo hatutaki fujo ya aina yoyote kama wenzetu jirani wanavyofanya. Na nimepanga kwa vijana, wanavyosema vijana tushazungumza nao na tutazidi kuzungumza nao kuwapa wasia wote kuhusu uchaguzi utakaofikia wa tarehe 25 mwezi wa 10, kama tarehe 25. Tushawaambia na tutazidi kuwaambia, jamani, msifanye hivi, msiigize nchi za nje kwa wanavyofanya maandamano, msiigize, kwa sababu sisi nchi yetu ni nchi ya amani. Niko hata na wazee pia, wazee wenzangu waliokuwa ndani, waliokuwa mitaani humu, nitawaendea kuwaambia jamani, wazee, siku ya kupiga kura twendeni, na asiyeweza kupiga kura hawezi kwenda kwa sababu ya nguvu hana au mgonjwa au kilema, tutamfanyia maarifa yote kusudi apate kwenda kupiga kura, na kwa sababu kutakuwa na amani, na serikali ameshatusisitizia kuwa kutakuwa na amani, na sisi pia amani tumeshaitangaza kuwa amani itakuwepo tu. Ni hayo tu.
Asante sana mama yangu. Ningemwendea mama yangu pia hapa. Mama yangu, tunaenda kwenye zoezi la uchaguzi. Wewe mama yangu umejipangaje?
Asante.
Karibu sana.
Tanzania yetu.
Amani kwanza.
Amani kwanza.
Tanzania ni yetu.
Mimi nimechukua, yani naiangalia jinsi inavyokwenda Tanzania. Tanzania kwa kweli hatuna ugomvi. Kwanza matatizo ya ugomvi naona hatuna. Sasa katika uchaguzi huu ujao nimepangaje, yani vijana, wazee na nini, yani tupate kuwapa elimu. Tutakusanya vikundi vikundi ambao tunaona kama tutavifanya vikundi na kuwapa elimu zaidi ili mwezi wa 10 wapige vizuri kura bila vurugu yoyote.
Na itakuwa vizuri kwanza tuwape elimu. Sasa hivi wanakwenda juu kweli, wala sio uongo, vijana wanakimbia sasa, wanaenda bila kujua mbele huko kuna nini. Inabidi tuwachukulie hatua ya kidogo wa elimu, kidogo elimu, na kuwaelimisha, kuwapa ushauri na saa tufanyeje, jinsi mimi ninavyoona, na mambo ndivyo yatakavyokwenda vizuri. Lakini ni cha kwanza ni kumshukuru Mungu na kumtanguliza Mungu, na Mungu anajua kama Tanzania itachagua vizuri bila tatizo lolote, nilivyojipanga mimi.
Asante sana mamangu. Pia ningependa kumuuliza katibu wangu naye amejipangaje, kwa sababu huyu ni mwanaharakati naye najua ana mambo mengi. Ningependa wewe ukiwa katibu kwa nafasi yako, kwa sababu bado ni kijana na damu inachemka. Sasa unakutana na mambo mengi, unasikia huyu anasema hiki, anasema hiki. Sasa wewe ukiwa katibu wangu wa mipango na fedha, katika hili swala tunakoelekea uchaguzi, naomba nisikie na wewe umejipangaje. Karibu sana.
Tanzania yetu, amani kwanza. Mimi nikiwa kama katibu na pia ni kijana, kitu cha kwanza kabisa ninawasihi na kuwaomba Watanzania wote, kila mtu kwa rika lake, kila mtu kwa dini yake, tumuombe Mungu. Kila mtu amuombe Mungu kwa dini yake, kwa imani yake, kwa sababu nchi ya Tanzania ni kisiwa cha amani. Nchi nyingine zinatamani kuishi kama Tanzania tunapoishi, lakini hawapati nafasi. Hebu cha kwanza turudi nyuma kidogo, tukumbuke kwamba kuna ugonjwa ulikuja hapa Tanzania unaitwa corona, ulitikisa dunia nzima. Lakini Watanzania, aliyekuwa rais wetu aliyetangulia Magufuli alisema muombeni Mungu. Lakini Mungu kweli alituepusha na lile janga, si ndio jamani? Hata kuna baadhi ya ndugu zetu walipoteza wapendwa wao, lakini tunamshukuru Mungu sisi tulionusurika tukawa salama. Na watu walikuwa wakitoka nchi za nje wakija hapa Tanzania wanashangaa jinsi sisi tunavyoishi. Huko nchi nyingine walikuwa wanaishi yani kwa unaambiwa ni mambo ya distance, hamna kukutana, hamna kugusana. Lakini sisi tuliweza kuishi bila kuvaa zile barakoa. Hatukuvaa barakoa na tulikuwa tunasongamana kwenye madaladala, makanisani, misikitini, mashuleni, lakini Mwenyezi Mungu kwa kuwa tulimuomba alituepusha. Kila mmoja amuombe kwanza Mungu. Mungu ndio kila kitu. Omba kwa imani yako, kwa dini yako. Hii amani tulio nayo ni kweli hatukuipata kwa damu, lakini ilipatikana kwa gharama sana, tena gharama kubwa sana. Na kama hii amani ilipatikana kwa gharama, basi na sisi tutumie gharama kuitunza hii amani. Gharama tunayoitumia sisi ni kuhakikisha kila mtu ana amani na mwenzake. Lakini pia Watanzania wenzangu na vijana wenzangu, unapoona kuna hali ya kutokuwa na amani kati yako wewe na mtu mwingine, hebu jaribu kuitafuta ile amani. Unaweza kutumia wazee ambao wanajitambua, ukatumia wa viongozi wa dini, ukaenda kwa shehe, ukaenda kwa mchungaji, ukaambia naona kuna hali ya kukosa amani kati yangu na jirani yangu, naomba uwe katikati yetu ili tuweze kupata ile amani. Kila mmoja ajaribu kuitafuta amani kwa bidii. Hata katika maandiko yanatuambia tafuteni kuwa na amani kwa bidii, tena tafuta amani na watu wote. Hii amani tukiipoteza, vijana wenzangu, tutaitafuta kwa miaka nenda rudi, hatutaipata hii amani. Na wasihi vijana wenzangu, msiwe na mihemko. Zidini kumwomba Mungu sana ili aondoe hiyo mihemko ndani yenu, muweze kutulia ndani ya nchi hii. Kuna wakati utafika saa 12 unaambiwa nenda kalale, na wewe ulishazoea unatembea mpaka saa 4 za usiku. Itakuwa ngumu sana. Tutaishi kwa shida. Hatujazoea mabomu sisi, hatujazoea bunduki, alafu tuje tuanze kuzisikia hivi vitu, tutapata shida. Hayo tu, sina mengi.
Asante katibu wangu. Niliwaambia huyu ni kijana Ana mambo mengi sana ya kuongea, na ndio maana nikasema hapana, ngoja nimkabidhi hiki kijiti naye atoe yale mawazo yake. Ningependa kumuuliza mama yangu pale, naye mchango wako wewe kama mama.
Mie mchango wangu, tukae na watoto wetu tuwahamasishe, na vile vile tukae na watoto wetu tuwahamasishe jinsi ya kupiga kura. Wengine hawajui kupiga kura, hawajui jinsi ya kupiga kura. Nashangaa mtu anaweza akatiki wote, kumbe vile anakosea. Au mwingine anaweza akapiga X, mwingine anaweza akapiga X. Inabidi tukae na watoto wetu tuwafundishe jinsi ya kupiga kura. Inabidi usichafue kura ili ukapoteza haki yako ya msingi. Hilo tu la kwangu.
Naomba vijana wenzangu siku hiyo watu kapige kura. Ni hilo tu, sina lingine, sina maneno mengi ya kuongea. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ndugu zangu, cha kushauri katika upigaji wa kura kwa vijana wenzangu, takiwa tukapige kura, ila kuna wazee ambao hajiwezi, ni walemavu, kuna wengine ni wagonjwa. Sasa nataka mfafanue kwamba mnasaidiaje kwenda kupiga kura.
Asante sana kijana wangu, umetukumbusha, tunashukuru kwa sababu kweli huwa wazee wa mama ambao unakuta wakati mwingine ni mjamzito au viungo sawa, ana ulemavu wa viungo, huwa wanasaulika. Lakini tukuhakikishie kijana, kweli sisi JMAT kwa wingi wetu na udogo wetu tutahakikisha tutatoa msaada jinsi gani kama kuna mtu ambaye ana tatizo hilo na yuko kwenye eneo letu, tutafanya jitihada aweze kufika akapige kura ya kwake kumchagua rais wake, mbunge wake na diwani wake kwa maendeleo ya Tanzania yetu. Karibu shehe wangu hapa, na wewe tunataka mawazo yako.
Napenda nishike sana maneno ya kiongozi aliyetangulia mbele ya haki. Alikuwa akituamrisha sana tumtangulize Mungu kuliko kila kitu, kwa sababu madaraka ni dhamana tu, lakini ukiwa huna hofu ya Mungu huwezi ukaendesha vizuri na hata watu hawawezi kukupenda. Kwa hiyo wengi kwenye madaraka ni kumtanguliza Mungu ili atusimamie kwenye jambo letu. Mchango wangu ni kwamba tunazungumzia suala la uchaguzi, lakini hapa kati hapa kuna swala la kampeni. Hapa ndio pana shida kubwa, kwa sababu tayari ikiwa kila chama kishampata kiongozi wake, lakini shida iko hapa katikati hapa. Hapa ndio sasa tumtangulize Mungu zaidi, kwa sababu watakuwa ni watu wa kutembea mikoa na mikoa, wilaya na wilaya. Hapa kuna shida, kwa sababu si kila mtu wewe uliyepitishwa anakutakia amani. Hata sisi leo tumekaa hapa, kama sikuelewana tusingekaa hapa. Kwa hiyo mimi mchango wangu mkubwa sana kwa kipindi hiki ambacho ni kipindi cha kampeni, ndio kipindi ambacho tumtangulize Mungu sana, kwa sababu nakumbuka hata kipindi cha utawala wa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, uchaguzi ulisogezwa mbele. Alivyofariki aliyekuwa ni mgombea mwenza wa Mheshimiwa Jakaya Kikwete, ikabidi uchaguzi usogezwe mbele. Kwa hiyo swala la uchaguzi hili lipo tu, linaweza likawepo hiyo tarehe ama isiwepo, lakini huu muda ambao tuko kwenye, tunaenda sasa kwenye michakato ya kampeni, hapa ndio tusimame na Mungu zaidi. Maana yangu ni kwamba hapa pakivurugika, hata tunaweza tukashangaa rais akaendelea kuwepo madarakani, uchaguzi usifanyike. Hapa ndio ambapo kila mtu tumtangulize Mungu. Tunajua kila mtu unajua ana upande anaoegemea, lakini tukisimama kwenye amani ya Tanzania, cha kwanza ni sisi wote kumtanguliza Mungu ili haya mambo yakamilike kwa usawa. Ushauri wangu ni waombe Watanzania wote, aliyeko kijijini, aliyeko mjini, maadamu ni Mtanzania, hata aliyeko nje ya nchi, cha kwanza ni Tanzania yetu. Tanzania yetu tukiishika, hata amani yetu itadumu. Lakini yote haya tuungane kwa pamoja, tuangalie wenye kusababisha chokochoko ya nchi yetu, amani kuvurugika. Lakini ili tushinde hizi chokochoko ni sisi kusimama na Mungu. Kama tulivyofika kipindi cha corona, tuliambiwa tufunge. Mimi nawaambia ile corona ni ndogo sana kuliko ile jambo tulilonalo. Kwa sababu hapa tukichemka kumpata kiongozi mzuri, ndio hata yakija maradhi hakuna wa kutusemea. Kwa sababu tunakumbuka mjomba wetu alivyotangulia Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, alituambia tutumie vitu vyetu vya asili na tukashinda. Tulivyoshinda leo sisi wote wa Tanzania amani tunayo, tunafurahi juu ya ile jambo. Lakini tuliona nchi za wenzetu watu walivyofariki. Sisi pamoja tunasema kuna waliondoka kwa corona, lakini sisi tunaweza tukasema Tanzania hakuna aliondoka kwa corona, kwa sababu wote tuliungana. Waziri aliyekuwa waziri ya afya alisimama imara. Inabidi tuwaombee sana, walituvusha mahala pagumu. Kwa hiyo mimi langu ni lile kwamba hiki kipindi cha kampeni, swala la uchaguzi hili litakuwepo tu, lakini hapa kwenye hiki kipindi hiki panaweza pakatokea ghasia zikasababisha tukaendelea tusiendelee kufanya uchaguzi. Kwa hiyo wana JMAT Tanzania nzima, najua mtasikia haya, ni nafasi yetu kuungana, kwa kuwa tayari JMAT imebeba pande zote, haikuangalia dini tu, hata wasio na dini. Kwa hiyo lazima tushikamane kwa ajili ya amani ya nchi yetu. Lakini niwaambie mama zangu ambao japo kwamba ili jambo lilikuwa la kushtukiza, niwaambie heko sana kwa kufanya ili jambo kama hivi. Kwa kuwa ingekuwa ni kipindi labda cha maswali tungeulizana ilikuwaje leo mtushtukize hivi, si ndio? Si ndio hivyo? Sasa si ndio ingekuwa tuna maswali mengi hapa? Maana ingekuwa ukinijibu natakiwa niongeze hoja yangu hapo. Lakini hatutaki tufike huko, kwa sababu ni jambo la msingi linalosababisha mimi na wewe tulale usingizi mzuri. Amani ikivurugika hamna wa kulala hapa. Lakini ikivurugika amani, bora si wanaume kidogo tunaweza kukimbia. Ninyi mama zangu mliofikiria hili, ingekuwa tunawaacha njiani. Lakini hongereni sana. Mungu aliyewasimamia kufikiria hili awape maono makubwa ili mfanye hii kazi ya Mungu. Kuihubiri amani lazima uchaguliwe na Mungu, kwa sababu tunaona wapo wengine malengo yao si kuitaka amani iwepo, malengo yao ni amani itoweke. Lakini niwaambie pia viongozi wa dola wasimame imara kuangalia watu wanaotaka kuivuruga amani. Hatutakatai, vipo vyama, kila mtu asimame na chama chake, lakini kwanza amani yetu. Huu ndio msingi wetu. Kwa hiyo niwaambie mama zangu, tukisema tukipewa wakati mwingine sio Wasambaa, unajua hata lafidhi kidogo ina shida, lakini tukipewa uwanja angalau tunaweza kuutumia tukasamalize watu wakaelewa tunachokizungumza. Kwa hiyo sisi Wasambaa, najua mnajua kabisa kidogo tulikuwa kwenye kinyang'anyiro kile tukawa tano bora. Kwa hiyo hata ile tano bora sio Wasambaa ilitubeba sana. Kwa hiyo alhamdulillah, lakini bado tupo. Niwaambie mama zangu, najua nyinyi ni wachache, lakini wapo wengine nyuma yetu. Tuendeleze hii elimu. Unajua shida kulikoacha mambo mengi hayaendi, elimu kwanza. Elimu kwanza ndio kitu cha msingi. Watu wakipewa elimu, ili swala ni dogo sana. Ni dogo sana, wala tusingekuwa na hizi pressures kila wakati. Lakini tungetengeneza midaharo mingi, mihadhara mingi kwa ajili ya kutoa elimu. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la kheri, niwaombee sana kwa Mungu.
Lakini pia niwaambie jambo moja, tunajua kuna watu wengine ni wazuri sana wa kusema, lakini unakuta wakati mwingine hawapewi nafasi, hawapewi nafasi, ndio wanadidimizwa chini. Wakati sisi tumejitoa kwa ajili ya Mungu kuihubiri amani, na tutaendelea kwa ajili ya Tanzania yetu, kwa sababu ili nifanye ibada yangu mimi vizuri, niingie kanisani kutulie vizuri, niingie msikitini ninyenyekee vizuri kwa Mungu, ni hiki tunachokijadili leo. Kikivurugika hiki, hakuna kanisa wala msikiti watu watakaoingia kufanya ibada. Kwa hiyo mimi niwaambie, tuna mengi ya kusema, kushauri viongozi wetu, kwa sababu lengo letu ni zuri. Na ninaumia sana kuona mtu anaivuruga amani. Ninaumia sana. Hata mtu anayetuchafulia viongozi wetu huwa tunaumia sana. Bora turudi mezani. Unajua mimi napenda sana watu kukaa mezani kuliko kurusha tu maneno yasiyo na maana. Tukirudi mezani, mimi utaniambia nimekosea, nikiri, nikubali. Lakini wengi leo hivyo sivyo, kwa sababu kila mtu akiamka ameamka na la kwake. Kwa hiyo mimi niwaambie sana, hongereni sana kwa kubuni kitu kizuri kama hiki. Lakini kisiishie hapa. Kisiishie hapa. Kwa sababu kama swali la mdogo wangu, ni kweli wako ambao hawezi kujiweza kwenda kufika sehemu kama hizi. Lazima sasa tuunde mbinu ya kwenda majumbani ili tukajue changamoto, kwa sababu inaweza kuwa kweli anaipenda nchi yake na anataka huende hiyo kura yake ingempatisha, ingemwacha kiongozi apite. Lakini tusipofanya hivi tutakuwa tumewaachia nafasi sana wale wenye kuivuruga amani, kwa sababu hasa sisi vijana, nazungumza sisi ni vijana, mnatujua mihemko yetu. Leo tukishawishiwa hapa vijana tunaweza tukatoka barabarani. Lakini kwa nini nitoke barabarani? Mbona tukitoka barabarani wewe kiongozi huonekani barabarani? Familia yako inafurahi, iko sehemu nzuri. Tena ikifika wakati waweza ukaisogeza kwanza hapa kwenye eneo la tukio, sisi tukaumia, tukapata majeraha, ndio baadaye uje. Najua tukisema sana, ushauri wetu uzingatiwe, tuendelee kuungana, tushikamane. Ikifaa, ikiwaridhisha sana, si tuko tayari kuihubiri amani. Ikiwaridhisha huko kwenye kamati zenu huko, sisi tuko tayari kwa ajili ya Mungu. Mimi niishie hayo, niwatakie kila la heri.
Kwa kweli, kwa kukazia yale ambayo tumeyasikia, ni kweli kwa upande wa wale wenye mahitaji muhimu huwa wanasaulika. Wanasaulika sana. Sasa tuombe. Najua tunakokaa huko kuna viongozi, wasijisahau. Kijana unajua kabisa hapa huyu mama angu au babangu anahitaji kwenda kupiga kura. Najua wanakuwaga na taratibu zao. Sasa sisi tunawakumbusha na wao wasisahau wale wenye mahitaji. Na kura ya mwananchi ni muhimu kwa kila mtu, ana haki ya msingi kwenda kupiga kura. Usipoenda ina maana atakayepita usije ukasema mimi sikumchagua. Lakini wewe kwenda kwako kwenda kupiga kura ya tiki ya ndio itasaidia kuleta maendeleo kwa Tanzania yetu. Na ndio maana sisi tunahimiza sana amani. Amani imetafsiriwa kwa maneno mengi hata kwenye Biblia, kwenye Qur'ani, ina maana kubwa sana neno amani. Leo hii sisi tuna amani. Nadhani mmewasikia wajumbe wamezungumzia sana amani. Tunamaanisha na sisi hatutachoka kuzungumzia amani. Tutapoona pale kuna fujo, kuna nini, hatutakaa nyuma. Tutapambana kuhakikisha amani inasonga mbele, na huku tukimtanguliza Mungu wetu, ndiyo muweza wa kila kitu. Kwa mimi siwezi kusema nimemaliza sana, lakini unajua sisi ukipewa maiki ukiongea unaweza ukapoteza maana. Nimkaribishe mwenyekiti wangu basi aweze kumalizia hii agenda yetu na aweze Kutufungia kikao chetu.
Wao. Kwa tunaomba kama JMAT kata ya Kunduchi, hao wapiga kura ambao wana maradhi na wazee wafikiriwe ili waweze kufanya kupiga kura ili kuweza kupata kiongozi ambaye ni sahihi. Kwa sababu bila kufanya hivyo, kuna watu wameibuka katika mitandao wanamtukana rais matusi makubwa yasiyokuwa na maana. Rais amechaguliwa na wengi, hakuchaguliwa na wewe. Kuna wanayemtaka ni wengi. Wewe uko peke yako, unapochukua unapoingia kwenye mtandao, kwenye kamera unaanza kutukana, alafu unaposti, alafu pia watu wa media wale wa viongozi au wale wataalamu wanahusika na social media wanaangalia tu video zina trend zinakwenda mbali, rais anazidi kuchafuliwa, wao wanazidi kuangalia, wakati inawezekana watu kufungiwa hizo akaunti. Hizo akaunti wangefungiwa, mnaona ushauri wangefungiwa haraka sana hizo akaunti, sababu ni matusi mabaya. Wanajaribu leo kuja kuidhalilisha nchi, wanatudhalilishia rais wetu. Kama jambo umeona linakuletea kero, nenda kwenye ngazi husika mahali unapoishi, katoe lalamiko. Lalamiko litapelekwa mbele, litasikilizwa, kuliko kukaa kwenye mtandao kwanza kumtukana rais ambaye wewe hakujui wala wewe umfahamu wala huwezi kumsogelea. Naona tabia tunatoa usia kama watu wa JMAT kata ya Kunduchi, haya mambo yaachwe haraka mara moja. Huku ni huu wote tunasema ni uvunjifu wa amani. Mwingine akilisikia tayari atafuatana naye na mwisho wa siku inakuwa kamba ndefu, mwisho wa siku Tanzania inakosa amani. Kwa haya ndio yangu ninazungumza. Kwa wale ambao wana tabia mbaya kumtukana rais au kutukana viongozi wa serikali na dini, waache mara moja. Hiyo sio uzalendo wa nchi yetu. Uzalendo wa nchi yetu ni amani. Tanzania tokea ilipokuwa imetoka tumpata uhuru wa bure kwa sababu baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisimama imara. Hamna mtu aliyepigwa risasi kufa kwa ajili ya kuitetea amani ya nchi yetu. Hapana, mpaka leo tulipokuwa tuko hapa tusiharibu kwa sababu eti dunia inakwenda mbio na sisi tunajua dunia inavyokwenda. Hapana, sisi tuende na mwenendo wetu ule ule walituachia mababu yetu, mababu zetu, ili kuweza kulinda zile sera ambazo wametuachia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa haya. Kikao kwa leo tumekiahirisha, tutafanya tena kikao wiki ijayo. Ila tu kikubwa nataka kuzungumzia nafasi za kujenga JMAT zipo wazi. Tunakuombeni wananchi, wanachama wote, popote pale ulipo, ukihitaji kutaka kujenga JMAT, nafasi ziko wazi. Njoo kata ya Kunduchi, tafuta ofisi ya serikali za mitaa kata ya Kunduchi, utaipata yote. Ulizia JMAT tunapata wapi, usinjoe pewa fomu, jaza fomu, basi tayari utakuwa mwanachama. Baada hapo fomu hiyo itakuambia kupata kitambulisho chako kwa ajili ya kuweza kuwa mwanachama hai wa JMAT. Kwa hiyo nafasi zipo wazi, bado tunaalika watu, karibuni sana tuweze kutetea amani ya nchi. Hatufanyi dini mseto. Sasa wengine wanasema tunafanya dini mseto. Hii sio dini mseto. Hakuna dini mseto. Ni tumekutana kuwa kitu kimoja kwa ajili ya kutengeneza amani. Amani anahitaji Muislamu, amani anahitaji Mkristo. Sasa tumekutana pamoja ili kuunda jambo moja, kwa sababu hata ukiangalia Muislamu akiwa amepungukiwa damu kwenye hospitali, anakuja kutoa damu na Mkristo, je, anakuwa amekuwa ndo Mkristo? Si bado Muislamu? Au Mkristo amepungukiwa na damu, ameamua kumtolea Muislamu damu, je, anakuwa ni Mkristo pia? Hapana, anakuwa bado ni Mkristo na yeye anakuwa bado ni Muislamu. Kwa hiyo tusifanye vitu ambavyo nchi yetu inakuwa haina, sisi ndio tunavyo. Hapana, hii si nzuri. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hili, naomba niishie hapa. Kikao tumekiahirisha mpaka wiki ijayo tena tutakaa kikao kwa ajili ya kuweza kuendeleza mambo ya kata yetu. Asanteni sana.